Ewe.
Cha ubao yo.
Mambo.
Oh, msamani mara moja.
Nini shida tena Watende jamani?
Hamna, kawaida tu.
Haya mama. Niambie.
Safi tu mambo.
Poa mambo.
Safi tu.
Nielekeze mama.
Ah, kuna shida na wewe kweli, kwa maana hapa nitaka nije kwenu.
Ah, Watende acha masiala wewe.
Masala nini?
Nisingepita.
Ndio hivyo ningekufuata.
Ah.
Ningefanyaje?
Sema bahati kufuatwa na mtu mzuri kama wewe. Haya, niambie mama, shida nini?
Safi tu. Mimi ngopo na shida yangu tu moja tu.
Sio mbili.
Sio mbili.
Moja.
Mara ikifika mbili basi emergency.
Ah, sawa. Lete maneno na kusikiliza.
Safi. Niko tu na ujumbe wangu mfupi tu kamfikishie kwa Masudi.
Sasa huo ujumbe wa kuubeba kwenye baskeli au wa kuubeba kifuani?
Kifuani tu. Yaani kitu chenyewe sio kikubwa hivyo.
Ah. Sawa. Lete maneno.
Niko nahitaji ukamwambia kwamba anahitaji nikutane naye pale bwawani.
Bwawani.
Eh, hapo bwawani.
Watende we. Watende.
Ushaanza cha ubao.
Bwawani na Masudi.
Pale pale bwawani.
Eh, jamani we. Kwa hiyo unataka kumwambia nini Masudi? Kidogo kidogo tu. Eh?
Ah.
Nikate sikio bwana, nijue kitu gani.
Ushaanza. Bwana vile vile tunavyohisi.
Basi sawa, hilo limeisha. Ila sasa cha msingi ujira wangu upo.
Haya. Eh. Usijali kuhusu ujira wako, mambo yote yapo sawa. Wewe fikisha hiyo habari afu urudi.
Oya, unanijua vizuri. Kama ujira wangu hakuna mimi naipindisha pindisha.
Hata mimi sikujui wewe. Hapo utakosea. Nyosha kama jinsi inavyotakiwa. Vitu vyote vipo sawa.
Sawa, haina shida bwana. Mimi ngoja niende, ujumbe umefika mahala pake, nikienda kule nitampamba na chumvi nitaongeza.
Haya bwana. Haya.
Nitautia na ndimu unoge. Wewe unanijua mwenyewe mambo yangu atende.
Haya, nakuaminia.
Hatari mimi.
Haya.
Vipi? Mbona umepoza hivyo? Naongea na wewe shida. Maana ulivyopooza kama umekunywa uji wa mgonjwa mwanangu. Mwanangu umekuwa bubu? Eh? Au ndo ushajiingiza kwenye mapenzi? Kwa ile hujisikii kuongea. Haya. Yakikukuta ipo siku utaongea.
Masudi. Masudi eh.
Oa. Ah, Chaubao.
Njoo.
Vipi?
Njoo bwana.
Ah, ushaanza mambo yako wewe. Wewe mapepe mengi vipi?
Wapi kwanza ndugu yangu njoo. Ah.
Vipi?
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa niambie.
Kama kawaida yanaenda.
Kama kawa. Hivi.
Haya katikati kona.
Natakataje kona? Mambo hivi.
Sasa Masudi, nipe japo kidogo tu ndugu yangu.
Nikupe kidogo nini?
Hicho kamzizi unachotafuna hicho, eh? Kidogo tu ndugu yangu.
Eh, zako mambo yako uachi. Oh, nenda kuna point mwanangu.
Sawa. Pointi ilionileta hapa. Watende na bahati yake ya mtende kwa Jangwani ameniagiza.
Nakuagiza nini?
Ehe. Kaniambiaje? Bwana nenda kwa Masudi, mwambie nataka nizungumze naye. Kwa hiyo Watende anahitaji kuzungumza na wewe.
Basi fresh, taitika vitu mwanangu.
Sijui unanipata?
Nakupata.
Kwa hiyo bwana fanya juu chini. Mitikasi yako yote. Maliza maliza wateja wako sijui wanakuja pale wote wamalize. Kaonane na Watende.
Basi fresh nitaitika vitu mwanangu.
Au sio?
Eh.
Sasa unajua wapi?
Wapi?
Bwawani pale. Yaani kama Wahindi mnaangalia maji huko mambo mengine yanaendelea bwana.
Acha kuzingua.
Masudi.
Baridi.
Basi kwa ndugu yangu bwana, mimi nitakuja bwana unipe.
Ya kukupa nini?
Ah, Masudi.
Eh. Mambo. Poa. Uko wapi? Ah, okay. Vipi, umeshakula? Nipitie hapa basi tu tukale. Aya, poa, nakusubiri. Hata hivi? Aya, nakupenda. Mwah.
Masudi, Masudi, samahani kwa maana ulifika pale nyumbani kwetu afu mimi hukunikuta. Kwa ndio maana nikakuita hapa uniambie ambacho unachotaka kuniambia.
Ndio, nilikuja nyumbani kwenu pale nikakuulizia nikakukosa. Na pia ulimtuma nani huyu? Cha ubao. Alikuja kunifikishia ujumbe na ndio maana niko hapa.
Niliwatuma hao watu kwa sababu nihitaji niongee na wewe, nikutane sehemu kama hiyo yenye utulivu, alafu tuongee baina mimi na wewe. Masudi, ongea basi japo maneno machache tu, ili moyo wangu uweze kufarijika. Masudi, ila tambua kwamba mimi nakupenda. Namna msichana wote ambaye kijiji hichi anaokupenda zaidi yangu mimi. Masudi, zungumza basi.
Hebu niache.
Ndio imekuwa hayo.
Sikiza nikwambie vizuri. Mimi nilitoa dawa kwa moyo wangu mmoja. Mamako alikuja pale gengeni kwangu nikampatia dawa ili iweze kuwasaidia. Ila kwa hilo unalotaka wewe liwe halitoweza kuwa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ile dawa tayari shaipangusa yani. Yaani hicho tulikuwa tunakitegemea hakitoweza kuja kutokea. Watende, sikupendi.
Mimi nakupenda Masudi. Masudi, ila kaa ukijua kwamba mimi na yeye tunakaa kijiji kimoja. Na unajikuta mganga, tutaoneshana. Nakupenda.
Hivi Salma mpenzi wangu, kwa nini napokuambia swala la mimi na wewe kutoka hapa na kwenda nyumbani kwetu unaliwekea ugumu kiasi hicho?
Mimi ndo naweka ugumu kwenda kwenu. Hmm? Ni kweli unazungumza twende nyumbani, twende nyumbani. Lakini safari yako mimi naona haina mashiko na hauko serious. Ungekuwa uko serious, ungeniambia nyanyuka twende nyumbani. Kana kama nauli ipo mimi hata saa hizi twende.
Ila kumbuka ni mtu wa safari sana. Kila kukicha una safari mpya. Na nadhani ndio kitu kikubwa ambacho kinasababisha mimi na wewe tunashindwa kutoka hapa na kwenda nyumbani kwetu.
Konko, safari zangu mimi na wewe kunipeleka kwenu vinaingilianaje? Hmm? Vinahusiana nini hapo? Mimi ni kweli na safari, na safari zangu haziwezi kuisha kwa sababu ni biashara zangu. Si unanielewa?
Lakini Salma, mbona unifanyia hivyo? Na unajua dhahiri shari kwamba mimi nakupenda. Na kitu kikubwa ambacho mimi nakiamini, tukiweza kutoka hapa na kwenda nyumbani kwetu, kwenda ikawa ndio itakuwa njia maalum ya mimi na wewe kuoana.
Alafu mimi nilijua labda umekuja kukaa labda sio siku mbili tatu. Lakini naona toka umetoka kijijini kwenu mpaka leo upo upo tu. Au mwenzangu umeridhika kukaa hapa?
Kwa hiyo ninavyokaa hapa kwako nakukera, si ndio?
Wala sijamaanisha hivyo.
Ila
Na natoka. Nitarudi baadaye au kesho.
kile kile ninachokuambia kwamba safari kwako wewe huaga haziishi. Angalia sasa hivi una safari hata kuniambia hukuniambia. Ila yote hii naamini kwa sababu nakaa hapa kwako. Ipo siku nakwambia na mimi nitakuja kuwa na kwangu na wewe ndio utakuja kukaa kwangu. Na kama unatoka na mimi natoka pia.
Alafu usije ukasahau nilichokwambia kwamba kila mfuga mbuzi huwa ana zizi.
Kila mfuga mbuzi huwa ana zizi.
Shida. Wewe shida wewe. Ah, jamani. Mbona kama unioni? Mambo. Mambo. Ah, shida. Shida.
Hivi unajua leo sipo kwenye muda kabisa.
Sasa mimi leo nataka kufanya urudi katika mji yako. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe tatizo unashindwa kunisoma mimi nikoje. Alafu sasa ulifundishwa somo zile, soma alama za nyakati, alafu unashindwa kuitambua. Sasa kuna kitu nataka nikwambie, ila wewe utakuwa mbea.
Cha upepo leo sipo kwenye mudi ya kuongea na wewe. Naomba uniache. Naomba niache naende na shughuli yangu. Sipo kwenye mudi kabisa ya kucheka na wewe. Sipo.
Shida, shida wewe, unapata dhambi kwa Mungu wewe. Sasa sikiliza. Kitu ambacho kilichopo hapa ni kimoja. Sawa? Kitu kimoja. Yaani habari ya leo ni kuhusiana na Masudi na Watende. Ujue mimi katika michezo yangu nimekaa sielewi, Watende akanifuata. Akanifuata. Anambia bwana Chaubao na shida na wewe. Umeelewa? Ananiambia bwana Chaubao na shida na wewe. Ikabidi nimsikilize. Umeona? Sasa oh, mimi Chaubao nimekufuata Kwa sababu wewe mtu wa watu hapa kijijini, unacheka na kila mtu, unabaya mwenyewe, haunaga mbambamba, ukifa
Unajua ni subiri kwanza. Sina muda ya kuongea na wewe leo.
nisikilize basi. Mimi si ndo nataka kurudishe mudi yako. Najua tu utaipenda na utafurahi. Umenielewa? Kwa hiyo cha kufanya, akaniambia bwana, hebu nenda kaongea na Masudi, nikutane naye. Hivi ninavyokuambia sasa. Shida anaenda kukutana na Masudi. Habari nzima eh? Mambo tena. Umeona? Anaenda kukutana nani? Na Masudi bwawani. Yaani kilichopo hapa, Watende na Masudi wana mahusiano. Yani viko hivi.
Cha ubao, asante.
Shida. We shida we.
Asante.
Sasa sikiliza.
Leo sipo kwenye mood.
Subiri basi nikupe lifti. Njoo. Wewe. Huyu naye huyu. Njoo. Shida. Subiri nikupe lifti basi.
Unalia nini? Kimekukuta nini mwanangu? Shida, naongea na wewe. Ehe.
Mama.
Niambie mwanangu, kimekukuta kitu gani? Mbona sikuelewi?
Mama Masudi.
Masudi? Aya, Masudi kwa kufanya nini? Kelele kwanza. Naongea na wewe.
Mama. Nimemkuta Masudi na Watende bwawani.
Kwa hiyo we kama nani mpaka anakuuliza? Ulivyomkuta na Watende, we kama nani yeye anakuuliza?
Mama, umesahau mamake Masudi alisema kwamba mimi Masudi akunioa.
Alisema mimi atanioa. Tizame kwanza, nishakwambia jina Masudi, habari ya Masudi hapa nyumbani kwangu sitaki kuisikia. Unanielewa eh? Jina Masudi nyumbani kwangu sitaki kulisikia.
Lakini mama mimi Masudi.
Lakini nini kelele? Huyo Masudi na huyo Watende ulomkuta naye huko bwawani, yule ndo saizi yake, sio wewe. Tena hapa nyumbani kwangu sitaki kusikia jina Masudi. Kaa chini. Kaa chini. Tena naomba unisikilize. Ndio maana nyie watoto wa siku hizi hamuolewi. Mkitongozo kidogo tu tayari. Hapo kakutongoza mamake Masudi tu hapo kisimani. Tayari unataka kuolewa. Hapa nyumbani kwangu sitaki kusikia Masudi, sitaki kusikia jina Masudi. Nisikilize unielewe. Kama ni mume wa kukuoa utampata. Kaa chini, tulia. Kama ni mwanaume wa kukuoa atapatikana tu, lakini sio Masudi. Tizame kwanza. Ala.